Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Wanakuambia siku zote mdomo ama ulimi uliponza kichwa kikapigwa makwenzi. Kikatandikwa ngoto za kutosha. Chunga sana mdomo wako. Ukisikia kwamba ogopa maneno ya mtu aliyekutangulia sehemu yoyote ile, haijalishi ni kwenye uongozi, haijalishi ni umri, ama haijalishi popote, heshimu sana mtu wangu, kwa sababu wameona mengi, wamepitia mengi. Kama hujawahi kuwa kwenye ile nafasi, jaribu kuheshimu sana. Hapa nachokizungumzia ni kuhusiana na Uhuru Muigai Kenyatta, maneno aliyoyaongea. Unajua mtu anaweza akayaongea tu in public as normal topic, words and everything, na ukaichukulia tu is, lakini ukumbuke kwamba hujui inamuuma kiasi gani mpaka ameamua kuizungumza. Nataka nikuletea hapa maneno ya Uhuru Muigai Kenyatta, rais aliyepita ama rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, lakini pia nikuletee maneno ya Mheshimiwa ex deputy president. Sitaki kumtaja jina ila utamuona humu. Sasa haya maneno ya Uhuru nataka uyasikilize kwa umakini sana na usikilize jinsi anavyoyazungumza, alafu udrop comment, alafu tutamsikiliza Riggy G.
I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu? Mimi nasema Mungu atalipisha tu, hakuna shida. Wanatukana mpaka wanatutukana mamangu wa miaka zaidi ya karibu na matire nadho ni, eh? Alright? Lakini mimi nimesema hiyo ni ya Mungu, ile yetu imebaki ni tufanye kazi.
Okay, hayo maneno ameyazungumza, unaona tu ni nomo kwamba wamemtukana miaka 3 imepita, lakini hakuna mtu yoyote amejibu ama hajawajibu ama hajawaonyesha anything bad, na alikuwa kwa kiti. Angeamua kufanya kitu angefanya. Means maneno yalikuwa yanamuuma sana, lakini aliamua kunyamazia kwa sababu mwisho wa siku analinda utu wake, nafasi yake pia. So aliamua kunyamaza. Tumsikilize hapa Riggy G alichokiongea.
Niseme ya kwamba I want to talk to my elder brother and friend President Uhuru Kenyatta. I have sent you a message through your emissary. Please, if you want to talk to us because you don't want to pay taxes, if you want to talk to us so that you don't return the money that you put abroad, you don't have to cause violence through Raila Odinga. You can call us for an honest conversation, and then we can discuss whether you pay tax, whether you don't, how, nini, tunaweza kubaliana. But it's also good for me to tell you, as you finance violence, violence is unpredictable. Many times, it comes to consume the financiers. Those young people you are sending to loot property and paying them, when they are through with looting property for the small people and there is nothing remaining, you know what they will do. I'd like you to take time, President Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, if you have time, you read the history on the French Revolution of 1789.
Hayo ni maneno ambayo aliongea Riggy G ama Rigathi Gachagua. Sitaki kucomment kwenye maneno ya Riggy G wala ya Uhuru sana. Nachotaka ni kukuacha wewe uweze kucomment hapo chini, udrop your comment, uzungumze kutoka rohoni mwako kile ambacho Uhuru amekizungumza na kile ambacho Riggy G amekizungumza. Saa hii ni nani aliyepo peponi na nani yupo motoni? Maana wanakwambia wakati mwingine maisha yana pepo na pia yana moto. Kwa hiyo sasa, hebu jiulize, saa hii ni nani anacheka na ni nani analia? Muda mfupi tu, maneno ni spell. Spell ndo maana unaambiwa hii ni spell ya, hebu spell this word Unataja hapo herufi A, A, lakini that spells ziko na power kubwa sana ambayo wewe mwenyewe huielewi, ila Mungu anajua, na ndio maana Uhuru alisema Mungu atamlipia. And now drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special, sina mengi ya kuongeza, ni kukuletea tu, maana kila kitu wakumbuke kwamba kinapostiwa kwenye social media na internet siku zote haisahau. So ishi tu maisha kama ya Jack Special, be simple and then be social, that is, na Mungu atakulipia. Asante.